BMG pamoja daima.
Katika kipindi hiki ambacho tunakwenda mwisho wa mwaka na sikukuu za Christmas ziko karibu, tunafahamu kabisa kwamba kuna ongezeko kubwa sana la abiria, hivyo kuna ongezeko kubwa la mabasi kwa ajili ya kuwasafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tunahitaji kuona katika kipindi hiki magari yanayoongezeka kwa ajili ya kubeba abiria ni yale magari ambayo yamepitia taratibu zote za kupata leseni ya usafirishaji. Tunataka kuona ni magari ambayo yote yamekaguliwa na wakaguzi wa magari na kuthibitishwa kwamba yako bora, yanafaa kuwasafirisha abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na wasipate ajali kwa kisingizio au kwa sababu ya ubovu wa gari. Ndiyo maana mkakati wetu mmojawapo tulio nao ili kuhakikisha kwamba sikukuu hizi zinakwisha salama, watu wanakwenda na kurudi salama, mkakati wetu muhimu na mkubwa kabisa ni ukaguzi wa magari. Kusema kweli, hatuhitaji kuona gari bovu linatembea barabarani. Tunajua kipindi hiki kila mtu anafikiria kupata hela, hasa wafanyabiashara, kupitia wingi wa abiria, lakini tunahitaji kama ni msafirishaji apate fedha kupitia utaratibu ambao ni mzuri, sio kupata pesa kwa gharama ya maisha ya watu wengine. Ndio maana tunafanya ukaguzi. Sasa nimeona na tumehakikishiwa kwamba idadi kubwa ya magari yamefanyiwa ukaguzi na askari wetu wa kikosi cha usalama barabarani, na magari mengine yanaendelea kukaguliwa. Na taarifa ambayo nimepatiwa ni kwamba mpaka sasa wamebainisha magari 9 hayana ubora wa kuweza kusafirisha abiria. Yalijipanga kwa ajili ya kusafirisha abiria, lakini hayako katika hali ya kusafirisha abiria kwenda kwenye safari zake. Hivyo, kwa sababu magari hayo ni mabovu, kwa lugha nyingine rahisi, nitamke kwamba magari hayo hayataruhusiwa kubeba abiria mpaka pale ambapo yatakapokuwa yametengenezwa, yamekaguliwa tena na yamehakikiwa kwamba sasa yanaweza yakasafirisha abiria. Wamiliki wa yale magari, mabasi, madereva wake, maajenti wake wakutane kwa pamoja, watafute namna ya kuwasaidia wale abiria kupata usafiri mwingine, lakini yale tunasema hapana, hayataruhusiwa kusafirisha abiria mpaka pale ambapo atakapokuwa yametengenezwa. Kupitia eneo hili, stendi ya Nyegezi, nitoe wito kwenye stendi zote hapa nchini, askari wetu wakaguzi wa magari, wakuu wa usalama barabarani kote nchini, kuhakikisha kwamba ukaguzi huu linakuwa ni swala endelevu na liongezewe nguvu kwa sababu ya kipindi hiki tulicho nacho cha mahitaji makubwa ya abiria wanaotaka kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ili tusiwape fursa wasafirishaji ambao wanatamani kuingiza mpaka magari mabovu yasafirishe abiria. Ukaguzi wa nguvu uendelee nchi nzima. Lakini sambamba na hilo, tumeangalia mazingira kwa ajili ya ukaguzi. Mazingira kwa ajili ya askari wetu kufanyia ukaguzi wao si mazingira rafiki. Eneo hili nimeambiwa ni stendi ya muda, lakini hata kama ni stendi ya muda, ilitakiwa kuwa na miundombinu rafiki kwa ajili ya kufanya hizi shughuli za ukaguzi, kwa sababu ukaguzi wa gari ndio roho ya gari inapokuwa inasafiri. Lazima magari haya yakaguliwe. Mazingira si rafiki, kwa maana kwamba hata shimo kwa ajili ya kukagulia magari halipo, lakini hata sehemu shelter kwa ajili ya kujihifadhi wakati askari wanafanya kazi hiyo ngumu hakuna. Mimi na uhakika jiji la Mwanza haliwezi kushindwa kufanya gharama ndogo kama hiyo kwa ajili ya kutengeneza mazingira rafiki Miundombinu rafiki hata kama ni ya muda kwa ajili ya kuwezesha askari wetu kufanya kazi ya ukaguzi. Tunapokuwa tunatoa elimu kama hizi, ni waomba abiria msichukulie kama tunachukua muda wenu tunawapotezea muda. Abiria ni mdau muhimu katika swala zima la usafiri. Wewe ukiwa kwenye basi unalo jukumu la kuhakikisha kwamba wewe unafika salama, kwa sababu tunasema usalama wa abiria barabarani unaanza na abiria yeye mwenyewe. Una wajibu wa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kwa vile vitendo unavyoviona vinavyofanywa pengine na dereva, vinavyofanywa na makondakta, vinavyohatarisha usalama wako barabarani. Utatoa taarifa vipi? Tunawakumbusha tunapokuwa kwenye stendi hizi kutoa taarifa kupitia namba za simu za viongozi wa jeshi la polisi ambazo sasa tumeziandika kupitia vipeperushi vyetu ambavyo tunavigawa nchi nzima. Kwa hiyo na nitatumia nafasi hii kuwagawia baadhi ya abiria, kwa sababu nimeambiwa dereva yuko hapa. Dereva utakuwa wa kwanza kupata hiki kipeperushi.
BMG pamoja daima.